Karibu msikilizaji katika simulizi ya matokeo ya mama yetu wa Fatima huko Ureno. Baada ya bibi yetu kuondoka, waliwakuta kondoo wakila nyasi chini ya mialoni bila kugusa bustani za mboga mboga zilizokuwepo jirani hapo. Walimshukuru bibi yetu kwa kuwazuia kondoo wasifanye uharibifu kwenye mazao. Licha ya kuwa watoto watokewa walikubaliana wasimwambie mtu yeyote jambo lile, Yasinta alishindwa kujizuia, akamwambia mama yake. Habari hiyo ilisambaa haraka sana kijiji kizima na kusababisha kusemwa vibaya pale kijijini watokewa hao na familia zao. Agizo la kusali rozari lilitimia kirahisi kwa watoto hawa watatu, Lucia, Francisco na Yasinta, ila hawakuwa na hakika wafanye majitoleo ya aina gani. Francisco alipendekeza wawe wanawapatia kondoo chakula walichofungiwa na wazazi wao. Baadaye wakaona sadaka hiyo wangelipatiwa watoto masikini badala ya kondoo, na wao badala yake walikula matunda ya muoka kutoka kwenye miti ya mwaloni mikubwa. Matunda hayo yalikuwa machungu sababu ya uchanga. Wakati mwingine walikula mbegu za misonobari, uyoga na mizizi ya baadhi ya mimea. Siku zao za machunga sasa zilionekana ndefu kwa sababu hakukuwa tena na nyimbo na michezo ya kupoteza muda, kwa sababu waliamua kuacha michezo hiyo kama sadaka kwa bibi yetu. Nyumbani hakukuwa na amani, hasa Lucia, sababu mama yake alimshutumu vikali kwa kusema uongo ulioifedhehesha familia nzima. Alimtaka afute kauli ya kuwa walitokewa na bibi yetu. Aliposhindwa kumbembeleza, alitumia muda wa kuchunga kondoo kutafakari madhara ya kusema uongo. Jioni ile aliporejea toka machungani, mama yake Lucia alimpeleka binti yake kwa padre akimshinikiza kukiri uongo wake. Yote hayo yalifanya maneno ya bibi yetu yatimie. Mtapata mateso makubwa sana, lakini neema ya Mungu itawapa nguvu. Tarehe 13 Juni ilipokaribia, mama yake Lucia alikwenda kuonana na padre aliyeitwa Muel Marquez Ferreira. Padre alishauri watoto waruhusiwe kwenda Cova da Iria na baada ya hapo wawapeleke parokiani ambapo angeliwahoji mwenyewe. Baba yake Lucia alimsimulia habari hizo mfanyakazi mwenzie aliyekuwa mumewe Maria Carreira, ambaye atakuja kujulikana kwa jina la Maria de Campanhã, Maria wa kikanisa cha Fatima. Kutokana na juhudi zake za kupaendeleza Cova da Iria, baada ya kuambiwa habari hiyo, Maria alimuuliza mumewe, Cova da Iria ipo eneo gani? Mumewe alimjibu, usiwe mpumbavu, kwa maana hutoweza kumwona bibi yetu. Maria alimjibu, kama tungeambiwa mfalme anakwenda Cova da Iria, tusingebaki nyumbani. Sasa kwa nini nisiende angalau nijaribu kubahatisha kumuona? Tarehe 13 Juni iliangukia sikukuu ya Mtakatifu Anton. Siku hiyo ilienziwa sana. Parokiani Fatima kulikuwa na maadhimisho makubwa yaliyoambatana na bendi pamoja na shamra shamra za kila aina. Familia zote mbili waliamua kutumia ukuu wa siku hiyo kuwashawishi watoto watatu wasiende Cova da Iria. Msimamo wao ulikuwa ni kwamba endapo bibi yetu alijua kwamba tarehe 13 ilikuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Anton na bado aliwaambia waende Cova da Iria, basi watakwenda Cova da Iria. Isitoshe, sasa walikuwa wameacha kuimba na kucheza muziki kwa ajili ya kumtolea sadaka bibi yetu. Hivyo shamra shamra na bendi ni mambo ambayo hayakuwa na umuhimu tena kwao. Wazazi walibaki njia panda. Kwenda kwenye sherehe za Mtakatifu Anton ulikuwa ni wajibu wa lazima, lakini kuacha watoto waende Cova da Iria peke yao kulikuwa na hofu ya kuwapoteza watoto, na pia wangekosa nafasi ya kujua kama walisema ukweli au walikuwa waongo. Ndugu msikilizaji, simulizi hii ya Fatima inatoka katika kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi mwaka 2017 kilichoandikwa na Mama Ferdinanda Mahimbi na kuletwa kwenu na Fotu de Maria Masaka na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Ukitaka kupata habari zaidi ya simulizi ya Fatima, pata nakala yako ya kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi 2017.